Unaofanya Watanzania wote ni kama uchawi. Tulikuwa tumerogwa, sasa uchawi kutoka. Uchawi tunaambia jamani, uchawi umeshatutoka. Wachawi kumekucha. Dr. Lugomezera Nshala, huyu ni wakili msomi na rais mstaafu wa TLS, mwalimu wa law school, alifundisha wanafunzi wengi akiwemo na spika wetu Tulia Ackson, mwanafunzi wake. Ni mwanasheria ambaye ukisikiliza klipu yake amesema wazi kwamba muueni, mchinjeni, fanyeni mnaotaka, damu yake imwagilizie mapambano dhidi ya kulinda rasilimali za Watanganyika. Mtu yuko tayari kufa, amehongwa huyo kwamba amedanganywa, kwamba hajui sheria. Alikuwa rais wa TLS na yeye ni mwalimu wa law, yaani sheria zote yeye alikuwa anazifundisha. Ina maana anazifahamu mpaka kuwa mwalimu wa sheria. Anasema mkataba hapana, haufai. Dr. Charles Kitima, katibu wa TEC, mwanazuoni mzuri tu na vice chancellor wa chuo kikuu cha Sauti. Huyu ni Mkatoliki, katibu wa baraza la Wakatoliki, ni mtu wa dini kama mimi. Akasema mkataba huu hapana, sio mzuri. Anawakilisha Wakatoliki wote. Hawezi kuongea katibu wa TEC bila kushauriwa na wanasheria wa TEC, lakini mpaka aaminiwe apewe katibu mtendaji mkuu wa baraza la maaskofu la Katoliki. Sio mtu mdogo. Hata mzee Pengo amesema hapana. Mzee ambaye anaheshimika. Dr. Fredrick Shoo, mkuu wa KKKT, mhadhiri mstaafu wa vyuo vikuu mbalimbali, mwanazuoni, askofu wa KKKT, mkuu wa KKKT, Dr. huyu ni mtu ambaye KKKT nzima inamwamini, imempa nafasi ya kuongoza KKKT. Amesema na yeye. Wakatoliki wamesema hapana, wa KKKT wamesema hapana. Naendelea huko mbele, unasema wengine hapana. Na wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Katoliki wamesema, KKKT wamesema, Waislamu wamesema, na wewe unasemaje? Inua mkono juu useme hapana. Sema hapana. Mkataba hapana. Rasilimali zetu hapana. Urithi wetu hapana. Shehe Abubakar Zuberi, shehe mkuu wa Tanzania, mwanazuoni, amesema hapana. Shehe mkuu wa Waislamu. Nyinyi mnatokea wapi? Ukatoliki hampo, KKKT hampo, kwa Waislamu mnatokea wapi? Kikawaida kama ni mtawala, kamuulize kiongozi wako wa dini, kaombe ushauri, kaombe. Mkapa alipotaka kubinafsisha shirika la ndege, aliomba ushauri Katoliki, wakamwambia hapana. Mbona alisikiliza? Ninyi mbona nyinyi hamsikilizi? Mkapa alisikiliza, mbona nyinyi hamsikilizi?
Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema amesema hapana. Ana jamii kubwa nyuma wanaomwamini, anafanya kwa maslahi ya wengi. Angefanya ndivyo sivyo, wangemkatalia. Amesema hapana kwa niaba ya wengi. Umekataa mashehe, unakataa wanasiasa, umekataa wasomi kama kina Shivji, unakataa na sheria. Wanataka kuniambia kwa nini mmeutungia kutokea kwenye kona gani? Yaani mmeutungia kutokea wapi yani? Mmeuibuke kutoka wapi? Mlimuhusisha nani yani? Wasomi hawajahusishwa, watu wa dini, watu wa siasa, na mkataba wa nani wapi? Watanganyika. Watanganyika gani ambao walituwakilisha kwenye mkataba huo? Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu, jaji mstaafu, mwanazuoni Afrika, na ndiye mwenye tume hiyo ya katiba mpya, ametoka hadharani, sio uvunguni, sio chumbani, hadharani, akasema hapana. Mtu ambaye ameshika vyeo vingi serikalini, kwani anachukia serikali mzee? Anachukia serikali? Anaichukia serikali? Lakini amesemaje? Hajasemea uvunguni wa chumba, ametoka hadharani akasema hapana. Mnaambiwa na Warioba hapana, mnaendelea mbele, mnataka nini? Mtu amepita nchi nzima kusema maoni ya wananchi, anajua wananchi wanasema nini, amesema hapana. Nyie mnawakilisha nani sasa? Dr. Wilbrod Slaa ambaye alikuwa sehemu ya serikali sio muda mrefu na alipewa mpaka ubalozi. Huyu ni mwanasiasa nguli, balozi mstaafu, katibu mkuu mstaafu wa baraza la maaskofu la Katoliki, katibu mkuu wa zamani wa Chadema, sio mtoto mdogo, na sasa hivi hana chama. Na sasa hivi nini? Ila ni Mtanganyika halisi, anapigania maslahi ya watu. Alikuwa mzee ametulia zake, limkataba limemuibua. Alikuwa ametulia, yani mambo yalikuwa na mwanzo kwa ametulia zake, limkataba faje, mnaibua mpaka waliolala. Jamani nyie hamstuki. Dr. Slaa mimi namuelewa sana, ni mtu mwenye misimamo, ni mtu mwenye kanuni, ni mtu asiyeogopa. Na mimi nimewahi kuwa naye karibu kwa miaka ya nyuma kidogo. Kwa sio kwamba namsikia, namfahamu. Namfahamu vizuri. Akisema jambo ni moja ni moja, akisema mbili ni mbili. Huwezi ukamhonga mtu kama Slaa eti kwamba toka aseme mkataba huu ni mbovu kwa sababu amepewa hela. Hamna kitu kama hicho. Sasa na mimi Mwanamapinduzi, askofu, niko wazi hadharani, msimamo wangu ni hapana. Sasa utaniuliza, wewe ni nani? Naitwa Mwanamapinduzi. Wanasheria hujawasikiliza, wanasiasa hujawasikiliza, watu wa Hujawasikiliza, KKKT hujawasikiliza, Waislamu hujawasikiliza. Msikilize Mwanamapinduzi sasa. Nimesema hapana. Mkubwa ukikosea chutama, usitishe watu. Na nitamshangaa mtu anatisha watu na mtu ambaye yaani wewe Mtanganyika unaibiwa mali, ametokea mwenzako mmoja anapigania mali, unamkamata tena. Wewe ni nani? Ni mbumbumbu kabisa au msaliti? Kule South Africa kulikuwa na mtu mmoja alikuwa South Africa, anatumiwa na makaburu kuwatesa wenzake, akawasaliti wanapigania haki ya Afrika Kusini, yeye anatumika na makaburu kuwatesa wenzake. Niliona kwenye mkanda wa Sarafina walimnyosha, walimwacha kwa muda, anasema utanifanya nini? Itakuwaje? Nataka nikwambie, muda unakuja, msaliti tutakunyosha. Nyie ficheni mikataba tu, tutaijua. Mungu ataitoa mlikoficha. Kwani mtaificha milele? Mtaificha milele? Mbona huu umeuficha lakini umeibuka? Na mimi namuomba Mungu leo iibuke na mingine. Ficheni sana lakini iibuke na itaibuka sio muda mrefu, tutaipata na mingine yote. Yaliyonenwa chini ya uvungu Mungu ataweka juu ya paa. Msimamo wangu uko vile vile, sibadiliki. Kwa nini? Urithi wetu siwezi kuruhusu wachukue wageni. Watoto wetu watakuta nini? Wajukuu zetu watakuta nini? Wakute mashimo tu. Waambie jamani, tulikuwa na ziwa jamani, tulikuwa tunaogelea ziwani hapa, kuogelea hakupo tena. Amepewa mgeni mwekezaji. Mbuga za wanyama mwekezaji. Yaani kila mahali umewekeza bandari, umewekeza bandari, utabakiza wapi? Utabakiza wapi? Baadaye anasema anaweza kubomoa mahali popote pale ili apitishe njia zake au ajenge bandari kavu, na ulipi fidia, na uruhusi kujenga chochote kile pembeni alikojenga yeye. Unachukua bandari zote. Ndugu zangu, niwaambie jambo hili la kusikia hata kidogo. Siwezi mimi kunyamaza kwa hili. Kwa nini? Nikinyamaza vizazi vyangu vitanihukumu. Urithi wetu sisi ni kwenda ziwani kuvua samaki, sio? Unapata mboga, maisha yanaendelea, sio? Leo niwaambie, wamekamata kila sehemu. Leo kuna sehemu uruhusi kupita, ukipita na uwawa. Nenda kwenye migodi kule Tarime na sehemu nyingine kama Nyamongo kule, watu wanapigwa risasi. Mgeni hawezi kuthamini sisi, yeye ana nchi yake, hana uchungu na sisi. Akija hapa yeye anatafuta faida, ni mfanyabiashara yule, amekuja kutafuta hela, hajaja kuwasaidia wala kuwapa faida, amekuja kupola mlivyo navyo. Anapola kwa nguvu usiku na mchana, wanajenga kwao huku wanapola. Hiyo kitu hapana. Nasema hiyo kitu hapana. Kwa sababu leo niwaambie ukweli, vijana wanasoma shule, ajira hamna. Wanaajiriwa wa China tu na Waarabu na Wazungu, ajira zipo. Na watoto wakubwa Huna jina, huna ajira. Umaskini ni pale pale. Baba alikuwa maskini na wewe ni maskini tu. Utalima kwa jembe la mkono kwa utajiri kwa jamani. Kwani usipewe matrekta bure? Yayo mengi tu, tulime mashamba tupate mazao. Sasa hivi unalima mazao haya. Unalima pamba. Ukijua bei ni 2200. Ukifika msimu unavuna pamba, zao la kusaidia watoto wasome shule, mnunue nguo za familia, angalau mjenge nyumba ya bati, angalau mnunue hata ng'ombe wawili wa kupata maziwa au kulimia. Baadaye 2200 naambiwa ni 1060 na pamba hailiwi. Nani wakupigania? Wanapiga makofi bungeni tu, ha ha ha, na mitumbo yao hiyo. Huyu mkulima kawaida huyu ataponea wapi? Alafu ardhi nzuri zote wanachukua wao. Leo mkigundua madini mahali kidogo tu, wanaingia wawekezaji, mnafukuzwa hapo kama wanyama. Mngechimba ngata kwa mikono ya dhahabu hiyo, mkauza, mkajenga nyumba, sio? Mnafukuzwa hapo. Kila mahali pa maana wanaingia. Mimi nawaambia tusipoamka Tanganyika nchi inauzwa. Mimi si kati yao wanaosita sita. Sitalia jangwani, sitanung'unika, sitaogopa majitu. Mimi nitamvaa uhalisia wa Kalebu na Yoshua, ni kuiendea nchi njema na kuyaondoa maiti juu ya nchi, ili nchi yetu ambayo ni urithi wetu tuichukue tena kwa jina la Yesu. Nchi na maziwa na asali yamekaa majitu, halafu mnachekechekea. Wazanzibari hatuna ugomvi nao, ila waache uchochezi, wanatufanya tuwaze vibaya. Kuna mtu mmoja nikamsikia anasema kwamba mkataba huu ni kama mkataba wa muungano. Kama mkataba wa nini? Yaani mkataba wa muungano anasema ulitungwa na Watanganyika, sisi tukaingizwa tu kupola Zanzibar. Walitupola kwenye muungano na sisi tunawapola kwenye bandari. Kumbe ni malipizi ya kisasi tena, kwamba sisi tuliwapola kwenye mkataba wa muungano tuliwapola. Kwa hiyo sio ni mkataba komesha, ni mkataba wa kupola. Nauliza, kwani waliopola ni Wazanzibari au watu wa Dubai? Kuna uhusiano gani kati ya Wazanzibari na Waarabu wa Dubai? Kweli hapo hakuna uhusiano wowote. Watu basi tuwaze, tufikirie sana. Wakati wanafananisha hivyo, bandari zao hazimo. Hata kama ni upolaji, wangepola kiujanja basi, kwa maana na za kwenu ziwemo, zenu hazimo. Jusa unasema kwamba shauri yao. Tusisubiri tupiganie hao. Usisubiri Mzanzibari akupiganie haki ya Tanganyika. Watanganyika mna haki ya kupigania urithi wenu. Mimi nimefunga.